للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, ikiwa tumekutana tena katika kipindi kingine kipya kabisa ambacho kina mafungamano na kipindi ambacho kilichopita jana, kuzungumzia baadhi ya tabia walizokuwa nazo watu kabla ya Uislamu, lakini pia tabia nyingine bado zinaendelea. Tutaona Mwenyezi Mungu anavyotaja baadhi ya vitu mbalimbali, lakini tataraji tutakutana na baadhi ya aya ambazo zina mwendelezo na nyuma tulikotoka. Hapa Mwenyezi Mungu alipozungumzia mabustani, mashamba mazuri ambayo ilikuwa na mitende na mizabibu na rumman na makomamanga na mengineyo yenye kufanana ambayo hayafanani. Vile vile Mwenyezi Mungu akazungumzia kuhusu wanyama. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Hivi vitu Mwenyezi Mungu amevileta ni neema. Kwa maana hiyo basi msifuate nyayo na hatua za shetani, kwani yeye ni adui aliyokuwa wazi. Kisha Mwenyezi Mungu asema thamani ya azwajin min adh-dha'ni ithnain wa min al-ma'zi ithnain. Haya yote ni katika baadhi ya vitu ambavyo tutaweza kuvisoma katika darsa yetu ya leo biidhnillahi taala, na ndani yake tutajifunza vitu vingi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe, tumekifungua kipindi chetu na ndugu yetu mtazamaji yupo hadhi anatusikiliza. Naomba sijui nani watazidondoa hizi aya kwa hapa. Nianze na Sheikh Saidi alafu nirudi na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushat wa ghaira ma'rushat, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliyeumba miti au bustani ya miti inayoegemezwa katika chanja katika kuota kwake na isiyoegemezwa. Kwa maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawa mimea katika namna mbalimbali. Kuna mimea ambayo ili iinuke kuzaa lazima iwekee chanja, kama vile zabibu, kama vile mapesheni nini. Hii haiwezi kwenda chini, lazima ikae juu, alafu ikae juu kama ndio maana miti ya wanakhla, na pia akaumba mitende, wazara, na mimea mingine, mukhtalifan ukulu, iliyokhtalifiana matunda yake ya kila namna kwa namna, wazaitun, na mizaituni, warumman, na mikomamanga, mutashabihan wa ghaira mutashabih, yanayofanana na yasiyofanana. Yani yote hayo ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Kulu min thamarihi, kuleni katika matunda yake, idha athmar, yanapotoka au yanapoiva au yanapotimia. Wa atu haqqahu yawma hasadi, natoweni haki yake siku ile ya kuvuna kwake, yani mtoe zakatu azara ambayo inajulikana na madhani mashekhe watazidi kuifafanua zaidi kwa urefu. Wala tusrifu, wala msitumie au msifuje, yani msitumie ovyo mkaharibu haribu. Innahu la yuhibbu almusrifin, kwa hakika Mwenyezi Mungu hapendi wale wafujaji wanaoharibu vitu bila sababu. Wa min al-an'am, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika wanyama hoa au wanyama wenye miguu minne, humulatan wa farsha, wanaobeba mizigo na wanaopandwa tu wasiobeba mizigo. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagawa, kuna wanyama ambao ni special kwa kupandwa na kuna wanyama ambao ni special kwa kubeba mizigo, na wako ambao wanashiriki kwa kuliwa na kubeba mizigo. Kulu mimma razaqakumullah, kuleni katika vile alivyokupeni au alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shetani, kwa maana shetani asije akakuongozeni vingine mkatumia vibaya, kama tulivyoona katika darasa za nadhani kipindi cha jana kilizungumzia hivyo matumizi mabaya ambayo ameyaleta shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliyedhahiri, anakufanyeni uadui. Kwa hivyo na nyinyi basi pia kuweni na tahadhari naye kwa kumpiga vita. Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema thamaniyata azwaji min ad-dha'ni ithnain wa min al-ma'zi ithnain. Thamaniyata azwaji hii inaungana na kule wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Na Allah pia amejalia au ameumba katika wanyama kuna hamulatan wa farsha. Kuna wale ambao kama alivyosema Sheikh wenye kubeba mizigo na wengine wenye hawabebi mizigo. Hao wako aina nane: min ad-dha'ni ithnain wa min al-ma'zi ithnain. Katika dha'n ambao ni kondoo wako aina mbili, yani mke na mume, na pia ma'z ithnain ambao ni mbuzi wako aina mbili.
Tena shekhe, katika tunaendelea tafsiri katika, inasemekana nyama ya kondoo ndio tamu zaidi kuliko nyama nyingine, na hii karibu iwe ni itifaki ya wenyewe wanaokula nyama, japo humu wetu nyama ya kondoo kuandaliwa mpaka mimi sijakula nyama ya kondoo humu, nilikwenda kula nilipokuwa masomoni, nyama ya kondoo tamu. Asante shekhe, nilikuwa mudakhala mdogo.
Tutapelekea mulahadha pia kidogo hapa nyama kondoo.
Haya, inshallah. Haya, inshallah.
Kiafya pia ni mzuri zaidi.
Naam.
Haya, twende bismillah.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul adhakaraini harrama amil unthayaini. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa madai yenu hayo mnayodai, ameharamisha wawili wanaume au wawili wanawake, yani kutoka katika kundi lote mbili, katika makundi yote mawili, kundi la kondoo na kundi la mbuzi. Je, hao wawili waume ndio walioharamishwa na Allah au wawili wa kike? Nyinyi mnavyoharamisha vitu mnaharamisha kwa kutegemea hasa ni uume wa jinsi ya kile mnachokiharamisha au uke wake, hivyo anakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au haramu huu unatokana na mashtamalat alaihi arhamul unthayin, kile ambacho kilivyomo katika matumbo ya hao wawili wanawake wa mbuzi na kondoo. Nabiuni biilmi, nipeni taarifa kwa elimu kabisa, nielezeni kiunaga ubaga hiyo elimu mpata wapi nyinyi ya kuharamisha hivi?
Allahu Akbar.
In kuntum sadiqin, kama nyinyi kweli ni ukweli katika hayo mnayosema. Wa min al-ibli ithnain wa min al-baqari ithnain, na hivyo hivyo katika ngamia kuna aina mbili, kike na kiume, na hivyo hivyo katika ng'ombe wako aina mbili, kike wa kiume. Kul, sema adhakaraini harama, waambie hao wanaoharamisha kwamba mnyama huyu wa kiume au wa kike ni haramu. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha? Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha hao wa kiume wawili au wa kike wawili au vile vilivyomo katika matumbo ya hao wa kike? Am kuntum shuhada, mlikuwa au nyinyi mlikuwa mashahidi, mlikuwepo? Idh wasakumullahu bihadha, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipokuamrisheni, alipokuelezeni kwamba hii ni haramu, hii ni halali, au ni vitu mnavyovisema tu nyinyi wenyewe, na ni ushahidi kwamba hayo yanatokana nyinyi wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani dhalimu zaidi? Nani aliye dhalimu zaidi Aliyedhalimu zaidi ni nani zaidi ya yule ambaye aliyemzushia Mwenyezi Mungu uongo? Liyudilla nnasa bighairi ilmi, ili wapotoshe watu bila ya elimu. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu ambao ni madhalimu.
Naam, naomba tuishie hapa kidogo sababu kuna baadhi ya mafungamano na itikadi zile ambazo tumezipita nyuma. Kipindi sijakaa tukachukua aya nyingi tukashindwa kuzisherehesha kwa idadi kubwa. Alafu tutakuja kuanza hapa qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama insha Allah. Naam. Naam, nifungue mudakhala katika baadhi ya kufunga baadhi ya itikadi zilizokuwepo kipindi cha nyuma na zama zetu za leo, hasa kuhusu wanyama na mengineyo. Na nadhani Sheikh ilikuwa una kalam fi bakia kwako.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi taala, tulikuwa mapumziko mafupi, tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu, na nadhani ilikuwa tupo katika kuoanisha na kuweza kuweka sijekuwa tukaona Qur'ani imewashukia wao, sisi hatuna vitu vibaya ambavyo vinafanana na wao. Naam Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hata sisi katika zama tulizonazo bado zile ada na tabia za kishirikina kufuatana na hawa wanyama, maana hawa wanyama wametajwa katika nukta moja wapo kuhalalisha kile ambacho ni haramu na kukiharamisha kile ambacho ni halali, lakini ziko ada zilizobaki hasa kwenye wanyama. Kwa mfano, kuna watu wanaitakidi kwamba mnyama tena kwa rangi na alama kuwa ile kuwa na kuleta baadhi ya majambo ambayo ma anzalallahu biha min sultan, kwamba leo mji waumwa. Sasa kama mji una maradhi huu, kwa hiyo tuuzungue. Ushaona? Sasa mwatembea na mji mzima na takbira kwamba mwadhini kama siku ya kama Idi au adhana za swala, kisha waambiwa jamani, kufuatana na hali ya maradhi ya mji na hao wakubwa waliopo, basi safari hii kuenda ng'ombe kwenye fingo fulani, kuenda ng'ombe mwekundu, lakini awe na kibato cheusi, yani watajua ule mgumu. Ni hizi ni katika itikadi ambazo zimeingia katika wanyama. Mwisho wa kumaliza yenda kwenye lile lango ambalo lango la jiji kuu. Haya ni katika itikadi za ushirikina ambazo zimebaki, watu wanazitakidi, tena waitakidi kwa wanyama kwamba ni lazima bwana tumwage damu. Si hivyo tu, kuoa kumewekwa ni katika kitu kizuri kufanya walima, yani karamu au ndio hiyo mwaliko wa chakula. Lakini watu wengine kwenye ile yule mnyama wana itikadi nyingine kwamba huyu harusi kufuatana na alivyo achinjwe mnyama aina fulani, kama ni kondoo. Tena katika kuchinja damu nyingine imwagwe kwenye vizingiti, imwage wapi, ili kumuondolea yule sijui vitu gani, vitu vya namna hiyo. Sasa hizi ni katika pia ada tunazo sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asingesema hayo, si ni wakati ule tu, mpaka sasa hivi. Hata wanyama wa kawaida wa miguu miwili, kuku, majogoo, watu mpaka waambia bwana, wewe kufuatana pale nyumbani kwako pana kitu pale, ili tukiondoe tuletee majogoo matatu, moja jeupe lina Lina kibato kimoja, jingine jeupe halina tabato, mwingine mwekundu, alafu mwingine mweusi. Tukishakitia pale kuna majini kama matatu. Yani ukiziangalia na hizi aya ni kwamba wanaabudu majini na Allah ameinganisha na wanyama, basi baadhi ya itikadi hizi pia mpaka leo zipo na kuondoka ni ngumu mno.
Sheikh Ali,
Lakini kuku unafaidi unakula wewe mwenyewe sasa, au sio?
Wafaidi lakini wala nyama wa ushirikina, ma uhilla li ghairi llahi bihi.
Kwanza, lakini pia huvipati. Alafu
kuna jambo moja kidogo linafanyika hata sasa hivi, yani mpaka sasa hivi bado ile katika saha hapa Tanga. Kuna eneo sijui kama ni vizuri kulitaja, sijui
tena Sheikh, samahani kidogo, kuna baadhi ya sijajua kama ni tafiti kamili kwamba wametoa ndani ya Tanzania ile miji 10 ambayo inaonekana kuna ushirikina mkubwa sana. Katika bahati mbaya kwamba Tanga imeshika nafasi ya 5.
ya Tanga wamepeleka mbali
Yaweza kuwa ni ya pili pia.
au ya kwanza.
Yaani
Sehemu za maungano wa barabara yote usiku utakuta vyungu vimevunjwa.
wewe ukipita wametudhulumu kwa maana hiyo.
Sasa katika upande wa wanyama nasema sijui kama nitaje, ukienda kwa mfano eneo la Mwako, kama kumepatikana msiba na unataka kuingizwa Mwako hako, labda
Asante. Do kweli kabisa.
Ya subhana,
Mwako wanaingia mchukuu jambo, huwezi kuvuka pale, lazima uchinje mnyama
Pale pale njia panda pale.
umwage
njia panda, lazima. Yani mpaka sasa hivi swala lipo na mimi nimelishuhudia mwenyewe kwamba hamna kwenda kuzika, mchinje
Allah.
Au kumtoa pia, kumtoa nje maiti.
mnyama maiti
Mimi niliona kwa mzee Tayani.
mpaka achinjwe.
Mzee Tayani ndo ameshafariki, atolewa mwahako apelekwa Vuo. Asa nikakuta kuna mmoja katika baadhi nimsamee Vuo.
Tayari nimekwenda mzika vuo.
Kwa leo
Je, nani shangazi Halima?
Halima amezikwa pale pale. Kwa leo ikabidi ichukuliwe jogoo. Kia kikeri kiko nyuma, yule mwenye jogoo yuko usoni.
Ndio hizo ada tulizobaki nazo sasa,
Ada inazungumza. Kwa vipi ambao maiti hatolewi mpaka achinjwe, kwa sababu maana kama hamtochinja watu watakufa wengi kabisa.
ili waridhishwe hao jamaa.
Basi sasa nikamwambia kama ni hivyo, yani mwamzuie malakul mauti asiwe kwa kupitia kuku, mngetafuta ng'ombe. Asante Sheikh, wallahi nukta
Hiyo ni itikadi ambayo
Allahu akbar. Mwahako mpaka leo.
mpaka leo, sio kwamba mimi haya, mpaka sasa kama katoka maiti nje, labda ataka kuingia au ataka kuingia kutoka ataka kuingia, lazima achinje afungue
hapo kilomita chache tu hapo na mji.
Alafu ule ng'ombe aje afanywa karamu.
saliwa chakula pale
Allah ya subhana.
Na sasa hivi takriban vile wametoka kwenye ng'ombe na kwa sababu ya hali ya
Kinyume na wale, kinyume na wale
kwa hali wenyewe wanakuja mbuzi au kuku.
ngumu. Sasa hivi ni kuku chochote lazima uchinje, utoe damu tu.
Sheikh Ali, kinyume na wale kuku watatu ambao tulikuwa tunawazungumza, mganga anasema wachinje, alafu anaondoka na kuku anakuachia damu na vichwa tu, anakwenda kula mwenyewe na miguu.
Na miguu wewe wapika supu au wakaanga miguu hapa watoto
Lakini pia katika baadhi ya ada, huyu kuku mwenyewe pia akishachinjwa huwa anamfasiri yule. Sijui amelalia kulia, ameipi nguo zake nini, yani kuna maelezo.
ile na
Fikiri wamchinje alafu wamzuie, anahangaika mpaka atakapolala.
Wanamwacha Kama vile
tena ile kulala, yupo mwenyewe aisabu ataelekea mashariki au magharibi, kwamba waona huu ubaya watoka huku mashariki huu. Sasa waingizwa watu wengine, kwani akae mashariki ni nani? Kwani hapa ulipo anayekaa chumba gani? Maana yao kama mashariki, chumba juu huko ni fulani. Do, yule mwanamke wa chumba gani ni mbaya sana kwa
Alafu kisha mpoint kwamba ndio huyu muhusika mkuu
tu
Hii ndio ile alikuwa anasema jana, nini chonganishi, ramli
Ramli changanyishi.
wachanganyishi kweli.
inaleta matatizo.
Sasa hizi ni katika ada ambazo zime
Kuna hawa kuku wale ambao hawana manyoya ya kuku kishingo wale. Wale pia watu wanajengea itikadi sana wale.
kila kuku kwa aina yake, na kuku mwekundu.
na kuku wa kidimu
Wakidimu hao. Sheikh anambia kuku kidimu.
Kwa kidimu iko vipi? Yaani rangi yake
vile manyoya yake kama amenini fulani wanamuita, ana lugha yao nyingine Kiswahili wanamuita
Uchi.
nimesahau, lakini kuku wa kidimu wala wasemaje kwa lugha ya kinyavu,
Yule nguo zake hazikulala ziko hivi hivi.
Kinyavu aitwa, ona, aitwa kinyavu, aitwa kinyavu.
sawa sawa. Sawa sawa. Ambao ni wachache pia, sio wengi.
sio wengi na wanakuwa wachache kwa sababu wana shughuli nyingi sana.
Wanatumika.
Na kweli
Ingawa yule kinyavu hatumiki sana kwenye hayo, anatumika sana kwenye mambo labda ya kutaka kutawanya jambo au kutaka
Kutawanya, asante.
tu
kutimua mtu anaona muelewelewi.
Kazini.
kumbe mnayo ati mwajua apigwe dharba yule. Allahu akbar.
Lakini pia katika baadhi
Na alafu sasa jengine, kuku mweupe wana tafaul,
naam. Rangi ya kheri.
Tena tofauti.
wanatafauli nao wao kwamba wakichinja mweupe basi achinjwaye eti aambiwa ni jini mzuri.
Rangi ya kheri. Rangi ya kheri. Shekhe, vipi kuhusu ndizi? Ndizi zile za ndogo zile.
Ndio hizi ndogo.
Huyu bwana ana kisa chake kizuri sana.
Nipokose.
Hebu shekhe, hebu tupe kile kisa.
Kuswa, kweli mimi nazipenda sana zile.
Kipukusa
Hebu tupe kile kisa kile na.
Haitokei safari au nini, lazima ninunue. Sasa nilipofika
na kiafya ni nzuri sana
Shekhe, msikize.
mwanzoni mwanzoni hapa nilikuwa nakwenda kununua hizi ndizi sokoni.
Naam.
Sasa nilipokwenda kununua, yule muuzaji ananiambia hizi za dawa au za kula?
Naona kazi.
kwa sababu zile wanavyosema tu hizi tafsiri zina mambo mengi sana. Hata mtu pia kama hataki kusema inabidi aseme. Sasa wanazitumia zile hasa. Kuna kitu chaitwa chano, wasema hao majini zile ndizi zile zapendwa mno.
Chama.
Basi hata zile pukusa ambazo ni pukusa zenyewe, kuna pukusa kubwa hivi zikiiva, harufu yake na unapokula na uji unavyoshiba vizuri, waweza ukapiga mbili tu au tatu, basi ukawa siku hiyo yani uko vizuri sana na glucose unaoipata.
Inakuwa njama.
Na huyo aliyekuuliza nafikiri labda barabara, sijui barabara 12 huyo ulikwenda kununua pale sokoni.
Bwana apenda makorora bwana.
Hapa sokoni makorora
Ndio wanajua, na ndio maana haya yanayosemwa kwamba katika nyinyi mmesema mji wa tano, sio tano huu. Basi kama si moja ni pili ni watatu. Hapa kwa mambo ya sihiri wapenda mno.
Lakini unajua Tanga kila kitu, mimi mpaka nilifika wapi Dar es Salaam pale Magomeni, nikaona tumbaku kutoka Tanga. Yaani unajua kila kitu kutoka Tanga kina cheo. Hata kusema ni mganga kutoka Tanga pia unakuwa na cheo. Shekhe.
na mke kutoka Tanga pia.
Kwa hiyo haya maneno tusiyoyataka ya kuwatanga kunani yamekuwa kama yatugusa sana.
Kabisa kabisa.
Allah
Allahu akbar.
Kwa leo kweli hizi ada hizi ukifunga funga na baadhi ya vitu hapa.
Tuzidi kusomesha sana ushirikina uondoke.
Kwa maana sasa, kwa maana Qur'ani ni ukumbusho kila wakati. Sababu haya mambo, unajua wakati fulani kuna watu wanasema mambo fulani yalishapitwa na wakati.
Hapana.
Hakuna haja tena hata kwenye manahiji, kwenye syllabus za masomo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini tusome habari za watumwa sasa? Kwa nini tusome habari za radhai, mambo ya kwamba ahkamu radhai.
Za radhaa kama vile
Haya yote yapo. Pengine kwenye mazingira yako unaweza ukaona kwamba ni mageni, hayapo. Lakini kweli haya yanayozungumzwa hivi sasa hapa Tanga unavyosema, ukienda maeneo mengine utashangaa, kwa sababu hizo rangi chonganishi hizo zimeathiri sana mikoa ya nani huko ya bara, imeathiri sana mauaji mengi sana yametokea.
Alafu pia mimi ningerudia kidogo kile kuna katika vipengele vyetu vya nyuma pale katika masala haya majini haya, kwamba yale mahusiano ni nini, kwamba yule mtu pia maana hayo yote ni katika mapambo ya shetani, yote katika mapambo ya shetani, ndiye anapanga panga mipango hiyo ili kwamba makikulu kwa kipengele kwamba je, unaweza kumtumia jini?
Na
Mimi mtazamo wangu nasema unaweza kumtumia, lakini sio katika kheri, kwa sababu yeye lazima na yeye mpeane, wewe utoe na yeye atoe.
kubadilishane manufaa.
Sio kwamba wewe labda umwambie hebu kachafuteni alafu kimya hivi kafukafu alafu hana maslahi yoyote. Hilo haliwezi kupatikana kwa jini. Kwa hiyo yote anayemtumia lazima atakuwa na maslahi naye, na maslahi yake yeye siku yote haiwezi kuwa mazuri. Ndio atakwambia hebu mchinjie ng'ombe hapa. So unataka kufanya jambo fulani mimi, mchinjie ng'ombe, tafutama huyu. Hizi nadharia kwamba lete kuku
Shekhe, hapo nukta ulioigusa hiyo na muda hautoshi, maana
basi kidogo niongezee.
hiyo
Wakisema kanitafutie kuku, ngoja kidogo,
Je, aliyesilimu?
ndio hivyo, kwenda kasema hivyo hivyo.
kanitafutie kuku wa kidimu.
Haya kuna
Yaani hayatoki hivi hivi tu.
Kabisa.
Yeye jini ndio lete kuku wa kidimu, lete kuku wa kishingo, mchinjie ng'ombe mweupe, lete na farasi.
haya tuta
Maana mbuzi haitu inaitwa farasi.
Ni farasi.
Kwa hiyo vitu kama vyote vinaendana pamoja na mambo ya kishirikina.
Tena asiwe fiefi, awe mkubwa.
Kwa hiyo yule anasema mimi nawatumia majini, huyo ni mshirikina, hata akizunguka na wapi.
Allah
Naam. Kutokana na muda umekataa, kwa hiyo nafikiri
Shekhe, naona umetumeza sababu kuna mambo mengi tulikuwa tuyaibue hapo, sababu kuna vitu vingine tofauti tofauti.
Kule Sheikh, imeashiria kwamba muda sasa umekwisha.
Lakini wakati nao turuhusu. Aya.
Kwa hiyo niseme tu tunashukuru kwa tutakutana tena katika kipindi kijacho inshallah. Endelea kuwa nasi karibu
Na insha Allah taala kipindi kijacho tutaondokea kwenye aya ya 145 insha Allah taala. Itakuwa bado tunaendelea kuhusu wanyama.
inshallah.
Allah inshallah awalipe kila la kheri wote waliofanya juhudi kubwa za kheri hizi na kufanya kipindi hichi kitoke mwanzo wa mwezi mpaka hivi sasa tunaendelea, na inshallah na baadaye Allah awalipe kila la kheri sana.
Na ndugu zangu wa kameramani ambao tuko nao hata na waliokuwa wako nyuma ya pazia pia, Allah alipe kheri kwa kazi yao muhimu wanaoifanya hii ya kudumu kurusha vipindi kama hivi vya kheri. Allah alipe.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.